So guys, I want to answer on some of the calls ambazo people are giving unto me kwamba oh, ofisa, enda ufanye hivi, enda ufanye hivi. Mimi the only thing right now mimi naweza nikafanya ni to believe beyond faith na tuombe because the issue ya DCI sio issue ambayo ni investigative. Yes, investigations zinaweza ingia, na hiyo nitaanza labda kwa yule mama ambaye aliwapumbaza na akawa convince mpaka akawapeleka kwa mganga akafanya hivyo. And such things, mimi kila ambacho nataka kusema, don't always get into the territory of your enemy. Hapo atakuwa amekumaliza, kwa sababu hii ni kitu ambacho huyu mama alikuwa amepanga vizuri na alikuwa ame-execute from the beginning, na that is where sasa huwa tunasema intelligence inafanya kazi. Umejua, acha niwaambie, rais wa Kenya ama rais yeyote yule anapoenda mahali, hiyo place anayoenda huwa inakaguliwa one week before ama even a month before, na inakaguliwa daily. Any changes, unapata kwamba information inapewa the intelligence unit ya presidential safety and protection. So we are not maybe passing all blame games or what, but such places na mama ambaye tunajua tabia zake, we could have done some surveillance in those places first, ndio tukaweze kuamua how are we going. Yeah, so our going was the going to that place was a little bit miscalculated and was poor. But now we need prayers. Such condition needs a lot of prayers. Na it needs prayer and fasting. It needs servants of God ambao Mungu anawatumia katika njia kubwa, ambapo I'm also going to pray na ninaendelea na maombi, lakini sasa inataka a joint kind of effort. Ninasikia kuna watu wanajiuliza, wanauliza mambo mengi, oh, where was Dennoh? Hizi faults zote zilikuwa za Dennoh. Sasa Dennoh na mganga wametoana wapi? Mimi yangu ni kuchukua kitabu, kalamu na kutumia skills zangu ambazo nilizipata shuleni kutoa information kwa akili ya mtu ambaye hataki kutoa information. But when it comes to mganga, when it comes to matters of spirituality, really, waganga, mimi nang'ang'ana wapi na waganga? Na mimi hakuna mahali ambapo mganga, nguvu za mganga zinaweza zikanishika. Umejua, acha niwaambie, mtu anadaisha tu, anadai tu yule mtu ambaye ako na deni yake. Mtu hawezi toka tu from nowhere alafu akudaishe hivyo. So moving forward, mimi pia kile ambacho nafikiria as a human being ni ya kwamba we really really get away na tukae mbali sana na mambo ambazo ni za kishirikina. Tukae mbali sana na mambo ambazo ni za kiganga.
But kile ambacho naamini, hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Na my colleague is going to be fine in the mighty name of the Lord Jesus Christ. He's going to be fine. But moving forward, let us avoid mambo za kiganga at all cost, because nguvu za uchawi hata you cannot take them to court. That is divinity. So how are you going even to prove yourself, or what are some of the things you are going to present in the courts ya kwamba mganga bla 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 bla, uganga imefanyika? No. We only have to disassociate ourselves na mambo ya kiganga na tufanye kazi zetu ambazo zitafanya na hata na wananchi wapate kufanya nini? Wapate kufaulu. So I welcome every kind of a pastor. I welcome all servants of God. I welcome prayerful people, the imams, wale ambao wanaweza ingia katika kimaombi na wakalete uponyaji na wakalete ufufuo katika maisha ya ndugu yangu. That guy is a great guy. He is a good guy. He is a guy ambaye akiamua ya kwamba anasimama na wewe, anasimama na wewe hata kwa mwili wake. But I don't see mahali ambapo Dennoh anaingilia. I don't see mahali ambapo mimi nasemekana ya kwamba mimi ndio sababisho ya mambo haya yote. Hapana. That is food for thought. Just ask yourself, why was I not there? Mimi ikifika mahala ambapo inafika katika vitu vya kichawi, kiganga, huwa most of the time natengana nazo zaidi, because mimi sina deni na mganga, sina deni na shetani. Deni ambayo niko tu nayo ni deni yangu ya kazi ambayo niliandikwa kufanya, kama ni maombi, kama ni kutaka kujua ukweli na kuleta justice to those people ambao hawapati justice. That's the only burden ambayo mimi niko nayo kwa saa hii. That's the only burden niko nayo, guys. So continue subscribing because I will be updating you on everything. Because apart from the case that is on online, I also still have other private cases that I am looking onto. Now, I won't want also maybe to come public with the such investigations, but the ones that will catch my eyes na nione ya kwamba I should maybe give it to you people, I am going to do that. But in the meantime, there is nothing that now law can do in that situation. Law will only take preeminence when spirituality stops. So pale investigations zita take to place ama zitaanza wakati ambapo afisa atakuwa sawa, amerecover na amerudi in sound mind. Na najua hiyo pia itakuwa ni funzo kwake, itakuwa ni funzo kwetu ya kwamba we tukae katika njia zetu za kikazi. So let's continue praying, guys. Let's continue praying for the Senior Dave family.
Let's continue asking God to make sure that He brings healing and restoration to that family. Because I know that there is nothing that is impossible with God. I know there is nothing that is impossible.